Kwa mkoa wa Songwe na inalimwa katika wilaya ya Ileje na sasa wameanza kulima pia na Mbozi. Lakini kwa taarifa tu ya wananchi wa mkoa wa Songwe na Watanzania ni kwamba Songwe ni ya pili katika uzalishaji wa pareto katika Tanzania. Bei ya pareto ile gredi ya kwanza safi kabisa ni shilingi 4,100 kwa kilo. Kiwango cha chini kabisa ni shilingi 2,400. Tunayotoka nayo hapa kwanza ni kwenda kutoa elimu kwa wananchi juu ya kwamba pareto ina soko na bei yake ni nzuri, lakini pia tumeweka wazo kwa wenzetu wa kiwanda kwamba sasa waje kule kwa wananchi, wakae karibu na wananchi. Wanawekeza sana, wanatumia karibia dola wamesema 500,000 kwa mwaka kwa nchi nzima katika kuhakikisha wakulima wa pareto wanapata mbegu bora na kuwapa elimu.
Mkulima wa pareto wilaya Ileje ni mwahidi tu kwamba sisi kama viongozi lakini pia na wataalamu wa kata wa kilimo kata kule tumejipanga vizuri. Katika kata hizi zinazolima kilimo hichi tutaweka wataalamu wawasaidie kwa karibu sana ili kuinua kiwango na ubora wa zao hili la pareto, na wasikate tamaa kwa sababu bei nzuri na inawapatia fedha kila baada ya miezi mitatu mtu anapata fedha. Hii ni bora sana kwa uchumi wa watu wa Ileje. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakulima wasikate tamaa, tuwe bega kwa bega, na mimi nitakuwa karibu nao kuhakikisha kwamba changamoto yoyote ile wanaoipata basi niweze kuwasaidia. Lakini hili zao tunapata sapoti kubwa kutoka PCT, hii kampuni ya Pareto Tanzania inatupa sapoti kwanza kutupatia mbegu, lakini pia kuhakikisha wanajenga vikaushio, ingawaje na sisi wenyewe pia tunajitahidi, tuna vikaushio zaidi ya 30 sasa hivi, na hii ni viwanda vidogo kwetu sisi. Basi tunataka tutie mkazo wa viwanda vidogo angalau vya kukaushia kabla ya zao hilo halijaja huku ili liweze kuwa na ubora.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the house of champions.